Gazeti lingine ambalo tunalo asubuhi ya leo hapa kwenye hichi kishikwambi changu ni gazeti la Sport Tanzania Leo, na yenyewe inasema Mgunda afunguka sabu ya Sawadogo
Maisha yanakwenda kasi sana. Ile sababu ya Sadogo dakika kama 21 hivi.
na hajaumia.
Haya, kawaida mchezaji kutolewa, si upo chini ya kiwango. Sadogo alikuwa chini ya kiwango. Mechi inaonyesha.
Unajua hiyo hajaumia nimeipata wapi hiyo? Kwa msemaji wa Azam Hashimu Ibwe.
Semaje?
Anakuambia mbona amemtoa Sawadogo na hajaumia na sio half time.
Kwa watu na wanategemea muda kama ule inabidi mchezaji atoke awe ameumia labda kwa sababu dakika za mapema. Sadogo akiwa aina ya kuwa uwanjani kabisa, unajua mimi sisi ambao tumecheza mpira unaweza kukutana na ile tatizo. Kwa hiyo nikaa namuona Sadogo kuna kitu anachokipitia. Sadogo yani uwanjani kwanza alizubaa. Yaani unamuona kabisa mchezaji alizubaa. Kuna pasi moja alipigiwa na fullback wa kulia Iza Patrick Mwenda. Ilikuwa ni pasi ya karibu tu, kama angekuwa kwenye hali ya mchezo nafikiri angeweza kureceive ile pasi. Lakini unamuona hayupo uwanjani kabisa, sijui anafikiria nini, sijui ana tatizo gani mchezaji yule mgeni kwenye kikosi cha Simba. Na kuna muda mrefu jua alipotea, hakuwa hata kwenye sabu. Amerudi lakini amepata nafasi ya kuja kuonyesha kiwango chake katika mechi dhidi ya EF na akaonekana hayupo katika kiwango. Nakumbuka wakafanya mabadiliko akaingia na Solo Kapama akuja kucheza kwenye safu ya kiungo. Timu ikaonekana kuwa na balance kwa sababu wakati huko Sadogo Mzamili anaonekana anapata sana shida kumdhibiti Loti, Daudi na Samuel Onditi na Maundi ambao wanacheza katika kiungo. Maundi kama kiungo mbunifu, Loti kama kiungo mchezeshaji, alafu Onditi kama kiungo mkabaji. Walimeza kwa asilimia chache kidogo midfield ya Simba kwenye zile dakika 20, lakini baada ya kufanyia mabadiliko kuingia na Solo Kapama, mechi ilianza kubadilika. Kwa hiyo kilichomkuta Sadogo nafikiri inatokeaga kwa wachezaji.
Otara mbona sijamuona?
Otala beki ya Zoran Maki, kocha Zoran Maki, kocha Zoran Maki ndiye alimleta Otala.
Wa Simba.
Bosi wa zamani wa Simba ama tunaita nani, Babla CEO ndo alimletaga Dejan Georgievich.